Yes, new sound wave in Tanzania alipo jina la Alikiba Ali Kiosh na Harmonize ambao tayari wamewasha gari la Bongo Flava. Yes, you know what, mshikaji wangu ambao unanisikiliza right now kupitia Mile Media TZ. Pale IG, miongoni mwa story ambazo zina pop, Alikiba ameweza kushare clip video ya ujio wao mpya wa ngoma ya Unanionea ambapo ameweza kumshirikisha Harmonize na tayari ameweza kuonesha udhibiti wa namna gani ambavyo amezidi kufurahishwa kiwango cha Harmonize na kumvuta katika ngoma yake mpya ambayo wameipatika jina la Unanionea. And of course ni muda sasa mwezi ambao tayari Alikiba miezi kadhaa anazidi kutamba na ngoma lake la hit song kwa upande wa East Africa Final ambapo amevutwa na Bien kutoka pale nchini Kenya. And of course tayari ameachia ngoma jipya na Mbosso Khan Mshedede baada ya ngoma lao kuitwa Buju. Bonge moja la track ambayo right now inafanya vizuri katika digital platforms mbalimbali Africa na East Africa. Vile vile ngoma hiyo ya Buju of course imezidi kushikilia namba fulani hivi ambazo ni kubwa kweli kweli pale mjini YouTube. Sasa right now ameamua kufanya balaa jipya jingine baada ya kumvuta Harmonize katika track yake mpya ambayo wamepachika jina la Unanionea. And of course right now baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba anachojaribu kukifanya Alikiba Ali Kioshi ni vile tu kumkomoa kwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. And of course we know kwamba baadhi ya nguli wa muziki ambao wamekuwa signed chini ya label record ya Wasafi ambao walikuwa wakitoka, amekuwa akifanya nao ngoma kadha wa kadha. And of course utakumbuka kwamba baada ya Rayvanny kutoka pale Usafini, naye aliweza kufanya naye ngoma of course. Baada ya hapo kufanya na Mbosso Khan Mshedede Buju track, and right now anaenda kufanya na Harmonize, na baadhi ya mashabiki wa Alikiba wameipokea kwa shangwe kubwa tuli nao na pale IG ameweza kufanya makubwa sana. And of course nataka nikwambie kwamba tuli nao ina zaidi ya comment 8,000. Namna gani ambavyo mashabiki wamelipokea kwa weredi mkubwa na kwa hali ya juu sana. Vile vile kwa upande wa Harmonize, baadhi ya mashabiki wameweza kumpongeza kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Kwa kweli alikuwa ni matumaini ya Watanzania wengi na wana East Africa na Africa kwa ujumla kuona miamba hao wawili wakizalisha kitu ambacho ni kikubwa. And of course so this time around ndoto inaenda kutimia pale ambapo Bongo Flava inaenda kusimama kwa weledi wa hali ya juu sana. Ushindani of course right now ni mkubwa kwenye pande mbili kati ya Harmonize na Alikiba, lakini alichokifanya baadhi ya mashabiki wanaamini ni kikubwa sana and very surprised kwa kile ambacho kilichokuwa. So niambie kwenye upande wa comment section ni kitu gani ambacho unakiona kati ya miamba hao wawili kurelease out ngoma lao jipya ambalo litakuwa pale named kwamba on Friday, kwa maana ya Ijumaa ngoma itakuwa imetoka rasmi. Sasa baadhi ya mashabiki wameisubiria kwa awamu kubwa sana, amu ambayo of course huenda itakata kiu, na sidhani kama itakata kiu kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Yes, hiyo ni story ambayo ina pop kibongo na imeshika headline kubwa mpaka sasa. Watu wanasubiria kionjo kitakuwaje, mambo yatakuwaje, video verse battles, movement ya cameras, kuvaa na vitu vingine kama hivyo. Na tunajua kwamba uwezo wa Harmonize ni mkubwa of course kwenye kuandika ngoma verse, lakini vile vile huwezi kushindwa kumtaja King Kiba kwenye upande wa verse na melody. Amekuwa akiua kinoma noma kwenye track mbalimbali ambazo amekuwa akishirikisha na kushirikishwa. So let me keep it to you kwamba kitu ambacho kinakuja of course ni kikubwa. Niambie kwenye upande wa comment section of course, wasanii ambao Alikiba amefanya nao collab kutoka pale Usafini, ni mtu gani ambaye ameua kinoma noma right now? Na tunajua kwamba Alikiba ni miongoni mwa artist ambao ni hatari zaidi kwa upande wa Tanzania ambao wana verse na flow na zinazidi kufanya poa sana. Yes, mimi nakuacha kwenye upande wa uwanja wa session comment, niambie kati ya Buju yake Alikiba na Mbosso Khan Mshedede, vile vile Rayvanny na Alikiba, lakini hii inayokuja ni kubwa kuliko. Niambie ni mtu gani ambaye ameua kinoma noma kwenye ngoma lao jipya. Yes, this is the Mile Media TZ. Tunahakikisha kuwa unazidi kupata taarifa kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa story ambayo ina pop ni hiyo hapo. Can you imagine Usafini unahamia kwa Alikiba Ali Kioshe. Yes, cha msingi make sure kwamba comment unashare na subscribe na utakuwa umetisha kinoma noma. Utazidi kusikia sauti ya madini kama hii hapa kutoka kwa Mwamba Ruge the Great ambaye muda wote nilikuwa nyuma ya kipaza, nyuma ya hiti kukutonya ni kitu gani ambacho kimepop kibongo. Bida.